Mwanangu anapenda kubeba mizigo, chukua hii hapa.
Habari yako?
Salama.
Shikamoo.
Marahaba, ujambo?
Sijambo.
Wewe shika huku.
Kwenye movie ya Kusini umeshiriki kipande cha kwanza au cha pili?
Kwenye movie ya Kusini nimeshiriki kipande cha pili.
Kama nani?
Chukua. Haya, chukua hichi hapa kinainai.
Nimeshiriki kama vile
Mama nani vile ulisema?
Nyege kufunga furushi.
Mama Kimbo pambe.
Mama Kimbo.
Mama Kimbo. Wewe tulikuona ulikuwa kati ya marafiki wawili, wewe ulikuwa watatu, si ndio hivyo?
Sasa ngoja nimtolee.
Ndio.
Ndio episode yako pale ilivyoanza, tuseme sini zako ndio ilikuwa zimeanza pale.
Ndio.
Sasa wewe Mama Kimbo,
Ndio.
kwenye hii movie ya Kusini utaicheza mpaka final au utaishia njiani au mmekubalianaje na muhusika anaotengeneza hii movie?
Nataka mkaa. Mkaa kopo ngapi? Kulingana na mtu. Nenda kuchukua kwa
Siwezi kuongea kama nitacheza hadi final au
nyonye.
Ndio.
nitaishia njiani.
Angalie.
Nitacheza pale nitakapopewa kipengele changu, nitakapocheza, maana kipengele hichi, kwa mfano kama kipengele cha kwanza sikuwepo.
Ndio leo hii kazi ndio naye tuache.
Ndio.
Kwa hiyo nitakapopewa sehemu yangu ya kuigiza nitacheza.
Vera akanyonya nikaweka pilipili kakoma.
Nisipopewa sehemu ya kuigiza hamtaniona.
Sasa ina maana yake hapo no comment.
Mwaka na miezi 5 mpaka kidonda.
Sawa, tumekuona mlikuwa mnamzungumzia Saburi mabaya kwamba anaweza akawa ni mchawi mshirikina.
Mpaka hapa katikati. Na miezi.
Wewe ulipozungumza pale unahisi alisikia au hakusikia?
Nachukua tena aloe vera naenda nayo.
Kutokana na karakta yake anayoicheza yeye muhusika huyu.
Uji, maji, juisi.
Mimi nahisi kama vile hakusikia, ila sina uhakika.
Hauna uhakika.
Ndio.
Naona.
Ehe, baada ya kutoa hii movie episode ya pili ya Kusini, huko mtaani watu wanakuambiaje, wanakuzungumziaje kuhusu sehemu ulioicheza?
Mwachi.
Kwa kweli huko mtaani hii movie wanaizungumzia vizuri sana.
Ndio.
Na kingine, tuombe Mungu movie yetu tuiboreshe zaidi, ili hata watazamaji wanapoangalia waendelee kuvutiwa vizuri.
Ndio. Ulikuwa unamshauri nini Melina kwenye hii movie? Kwa sababu anaonekana anabishana sana na kaka yake. Alafu pia yeye anaonekana anamkubali sana yule mgeni wao yule.
Ukutane nacho.
Mimi nilikuwa kwa ushauri wangu wa Merina, mimi nilikuwa namshauri yule mgeni asimsikilize sana, au upande wa kaka yake, kwa sababu yule mgeni amekuja hajui yule mgeni ana nini.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ushauri wangu ndio huo.
Aha. Sawa. Una habari zozote kuhusu Sania aliofariki mwaka jana mwezi wa 8?
Tena Lola Debora tangia jana kumbe
Kwa kweli sina habari yoyote, ila tulimzika, lakini habari kuhusu Sania sina.
Hauna, ila mlimzika.
mwachie ana sila hajanyonya.
Hauna. Sawa.
Debode.
Jina lako kwa hiyo ni Mama Kimbo. Hilo ni la kwenye movie.
Hilo ni la kwenye movie.
Lama.
Sawa. Ulikuwa unamwambia nini mwandishi wa story yenu Saburi?
Unakatekenya mguu. Shika.
Mimi mwandishi wa stori yetu Saburi, mimi nampongeza, aendelee
Ndio.
Hataki mwache.
mimi
Huyu tena ndo ana sila kali huyu.
Aendelee kufanyaje?
namshauri Saburi aendelee kuiweka movie iwe makini zaidi, na kingine yani movie aiboreshe zaidi
Ndio. Yaani kwenye vipande mwaviboreshe.
kwenye
Yaani mimi mpaka nikachukua gunia hapo.
vipande fulani hivi aweke yani maboresho, yani hata mtu akiwa anaiangalia yani hii movie yani iwe na mvuto fulani.
Sijapata vibabu vya kubebea.
Sawa sawa. Ehe, na kuhusu mtengenezaji?
Director. Director namkubali kwa kweli.
Amefanya kazi nzuri eh?
Kafanya kazi nzuri sana kwa kweli.
Sawa sawa. Aya, asante kwa kuingia kwenye interview yetu. Asante sana, bye.
Bye.